Baada ya mtifuano mkubwa wa vigogo wa CCM kati ya Humphrey Polepole na Rostam Aziz, askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ametoa yake ya moyoni, ambako na mnukuu alichokiandika. Tumemsikia Rostam, tulimsikia Polepole, tutafakari sasa. Taifa letu limegawanyika. Rais SSH alifanya jitihada kubwa kuliunganisha, aliishia njiani. Limegawanyika kuliko alivyolikuta. Zinahitajika jitihada za makusudi kuliunganisha, zianze sasa. Kumtibu njiwa mgonjwa inabidi umwahi kabla njiwa hajashindwa kuruka. Anayebisha ndiye anayeligawa taifa. Nilimsikiliza Humphrey Polepole akimtuhumu Rostam Aziz kwa mambo kadha wa kadha, mambo makuu mawili, yaani kuongoza mtandao unaoingilia utawala wa nchi na kukuza ufisadi. Pili, alimtuhumu Rostam kuwa ni dalali wa makampuni ya kigeni anayoyatumia kunyonya rasilimali za nchi. Nimemsikiliza Rostam Aziz akijibu na kufanua maeneo kadha wa kadha. Yeye ni mfanyabiashara asiyekaa mbali na wanasiasa na serikali kwa sababu moja nzuri lakini iliyotete, nayo ni kuwa serikali yetu ndiye mdau na mfanyabiashara mkubwa. Baada ya kuwasikiliza nimewaza haya. Mosi, Rostam amefanya vizuri kuongea. Aliyekuwa akijaribu kumzuia asiongee ajijue tangu leo kuwa hana nia njema na taifa letu. Uhuru wa kuongea ni haki ya kila mtu, akiwemo yule aliyekuwa anamzuia kuongea. Tuulinde uhuru huu pasipo kulazimika kukimbia nchi. Pili, Rostam alipigwa na Polepole, ana haki ya kulia na haki ya kusikilizwa. Katika masuala yanayohusu umma, si uzalendo kukaa kimya, maana hakuna adhabu kubwa kuliko kuchukiwa na umma. Polepole alisikilizwa na Rostam amesikilizwa. Tatu, Rostam ameeleza maana ya mitandao na imeeleweka. Ni zimwi linalotengenezwa na kuwa na nguvu ya kuwaumiza wenye mtandao na kuiumiza nchi. Wanageukana na kuumizana pia, na washawishika kumfahamisha Rostam na tuhuma za kutumia mtandao kuwaingilia na kuwaendesha viongozi wetu. Kuingiliwa ni hiari ya anayeingiliwa. Nne, Rostam anakana kuwa yeye hafanyi biashara na serikali. Haina maana kuwa hajawahi na hatakuja kufanya biashara na serikali. Ili la migodi, yeye amefanya biashara na makampuni yaliyofanya au yaliyowahi kufanya biashara na serikali yetu. Kama ndiye alileta haya makampuni aliyofanya biashara na serikali, yaani udalali, tuonyeshwe ushahidi. Tano, kwa lugha nyepesi, serikali iliuza rasilimali zetu, yaani hisa, kwa makampuni ya kigeni, kisha Rostam akaenda ughaibuni na kuzinunua hisa hizo na kuzirudisha nchini. Anajiuliza kosa lake ni nini? Wakati huo huo, serikali yetu ni nyepesi kuuza hisa kwa makampuni ya nje, lakini serikali hiyo hiyo inawafilisi wafanyabiashara wazawa kwa kutowalipa madeni yao ya ndani. Hili alimuhusu Rostam kwa kuwa yeye kwa sasa hafanyi biashara na serikali. Saba, taifa likifunikwa na ujinga kuhusu biashara ya kimataifa, ujinga unazalisha wivu dhidi ya wafanyabiashara waliofanikiwa. Wivu unazaa uchuro na Kuzalisha viongozi wanaotamani walio juu washushwe chini kuliko kuwainua walio chini kwenda juu. Hili si jukumu la ROSTAM, ni la viongozi wetu. Nane, viongozi wetu ni wasanii wazuri, wanatumia lugha ya kuwatetea maskini, lakini wanatumia rasilimali za matajiri kutafuta kura kutoka kwa maskini. Wakipata madaraka wanajikabidhi kwa matajiri na kuwasahau maskini. Tisa, kwa sasa hali ni tete kila upande. Polepole alikuwa msemaji au mtetezi wa chama na serikali iliyopita. Serikali ile ina mengi ya kujibu kuhusu demokrasia na haki za binadamu. Sasa Polepole ni msemaji wa CCM masalia na mtetezi wa nyonge wa nchi hii. Asikome kutubu kwa yale na asipuuzwe anaposema. Tusidanganyane, wanyonge bado tunao wengi. 10. ROSTAM ni msemaji wa biashara zake, si msemaji au mtetezi wa serikali. Ni mwasisi wa mtandao na mwanga wa mtandao. Katika mgawanyiko tulionao, uwekezaji wake na wa wengine hauko salama. 11. Wananchi wetu wengi ni wajinga kuhusu viongozi wetu. Viongozi wetu ni wajinga kuhusu biashara kubwa za kimataifa. ROSTAM anaujua ujinga wetu, lakini haujui ujinga wa viongozi wetu. Ili si kosa. ROSTAM ni mwenzetu anayejikuta si mwenzetu kwa sababu ya ujinga wa viongozi wetu. 12. Biashara ya haki inashamiri palipo na demokrasia na utawala bora. Huko nyuma ROSTAM aliwapazia sauti na aliwatetea waliobambikiziwa wahaini, yaani wahaini huko Zanzibar akiwa bungeni. Hapa kwetu aliwahi kuwatetea wapinzani wasionewe na polisi. Atakosea sana akiamini mfumo wa chama kimoja ni rafiki kwa biashara. 12. Wimbi jipya la kuminya uhuru wa habari na uhuru wa maoni halituachi salama. Ni ushamba kufungia fungia vyombo vya habari kama ilivyo ushamba kufunga mitandao ili habari fulani zisisikike. Wananchi wasio na habari ni mzigo kuwaongoza. Napendekeza: moja, mchakato wa maridhiano uanze sasa, si baada ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi huwa ni kuzika tofauti zilizotokea kwenye uchaguzi. Tuna tatizo sasa kabla ya uchaguzi. Anayepuuza huu wito anataka tuzike taifa badala ya uchaguzi. Pili, watu wawe huru kutoa maoni na wawe salama baada ya kutoa maoni. Jamii Forum ifunguliwe bila kinyongo. Ni wabakaji tu ndio hupenda kufunga midomo ya anayebakwa ili asipige kelele. Kufunga mitandao ni kulibaka taifa. Tatu, bila maridhiano sasa tutapata serikali yenye ofisi lakini isiyo na mamlaka wala madaraka, yani legitimacy. Itapeleka ng'ombe mtoni lakini hawatakunywa maji hata yakiwekewa chumvi. Nne, wagombea wa CCM waruhusiwe kukemea rushwa na kutamka neno haki. CCM iko njia panda kwa sababu ya rushwa na kuwa bubu wa haki. Tano, tulikofikia CCM imeshika makali, mahakama huru, vyombo vyetu na wananchi wameshika mpini. Ukubwa na ulafi wa CCM ndio kitanzi chake. Akikubali kugawana mawindo atapona, akigoma atajinyonga kama mwee. Mwisho askofu anamalizia, turudi mezani. Wananchi wanatamani dikteta, lakini asiwe mwizi. Dikteta mwizi atatuua kwa kodi. Ni maneno ya kiongozi wa kiroho na msomi wa falsafa Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe.